Kwenda kumwangalia mgonjwa Dar es Salaam, na ilikuwa ni kipindi cha likizo mwezi wa sita. Zile siku 3 wamekata kwenye likizo ya mwaka, wamekuja kuzikata, sijajua wametumia kigezo gani. Kwa hiyo walipunguza siku zile 28 wakaandika siku 25. Ni jambo ambalo pia na jambo lingine, ofisi ya mwajiri kuna mambo hawako serious. Namuona hata bosi wetu hapa anavyojibu, anajibu kama majibu ya bungeni. Yaani naamini hayo yote tunazozungumza hapa, usipoweka msisitizo kuyafuatilia, yameishia hapa. Mimi nazungumza kwa niaba ya mke wangu, aliomba PSPF mafao ya uzazi. Wakawa wanapiga simu kule, kuna document tukaziandaa zote na wapo pale ofisini, wabidi washughuli sisi watu zaidi, hatuzidi hata 600, tupo watu 200 tu kutengeneza tu barua. Wanampigia, tunaomba barua ya mwalimu fulani, barua ya ajira, anakwambia huyu mtu yupo likizo miezi 3 na malipo anapita ndani ya miezi 3, na huyo yupo likizo, hayupo hapa, yupo mkoani. Nikafuatilia mimi kwenye dokumenti zao nikatuma, walikuja hapa ofisini, wanasema muda mrefu amekuwa akimtafuta mwajiri, anawajibu majibu kwamba huyu mwalimu yupo likizo, hatuwezi kupata barua. Wakati wana mafaili, hamna haja ya kuwa na mafaili pale. Hilo limeisha. Naam?
Wakati alikuwa na nini?
Naona hamna haja ya kuwa na mafaili kule, ya kuwa na zile document ambazo mwajiri wanamuomba document ya mwalimu fulani ili ifanyiwe kazi, inashindwa kufanyika. Hiyo ya kwanza. Ikatokea tena mara ya pili, kuna barua nyingine ambayo ya uthibitisho kutengenezwa, inabidi watengeneze barua ya uthibitisho kutoka kwa mwajiri ya uzazi. Barua imetengenezwa, lakini bahati mbaya haikutufikia, wakawa naitaka tena. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto. Nimeenda kuomba kule ile barua kwenye faili inaonekana, lakini inayobidi tufikie sisi haionekani. Ikatengenezwa tu taarifa pale tutatue tatizo, itengenezwe barua nyingine. Namuomba bosi mmoja ni atusainie, ilikuwa ni saa 9:30, yani ilikuwa saa 9 dakika 25, 29 inaenda na nusu. Yani hata ule ungwani ni kweli muda wa kazi umeisha, aliniambia tuonane kesho, na wakati ule ule wanaitaka ile barua kabla ya saa 10. Kwa hiyo mimi naona yani hili jambo la fedha mafia usipojipambania.
Sasa kwa mfano Sharifu, ili jambo lako la PSSF la barua pale utumishi, ni watu wote wa utumishi walikuwa wanakuzingua ama kuna mtu maalum alikuwa anasumbua?
yani ilikuwa Yani pale si nadhani
kwa sababu inawezekana huyu mzee labda hakuhusika, labda kuna nani mwingine una.